Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, kabla ya kuanza chochote, namwomba sana Mwenyezi Mungu, yeye aliye baba yetu na sisi tulio watoto wake, tunapoinua mioyo yetu na nafsi zetu kwake, atujalie baraka na uweza wa kutambua ujumbe wake anaotufikishia siku hii ya leo, siku ya sherehe ya Yesu Kristo mfalme wetu. Tulizoea kuimba zamani, bendera ya mfalme wetu msalaba waonekana. Kwake mwenye uzima tujalie uzima. Asante Baba kwa kutujalia kuinua mioyo yetu kwako na vile vile kutupa nafasi na fursa ya kulipokea neno lako. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, mimi mwenyewe pamoja nanyi tumealikwa na Mama Kanisa, kama nilivyosema tulivyoanza ibada hii, kusherehekea sherehe ya Yesu Kristo mfalme wetu mkuu. Ningependa niseme kwamba ni sherehe ambayo inafanyika pote, hata hapa tulipokuwa tunaimba utukufu kwa Mungu juu, nikamwangalia Kristo kwa macho yangu ya imani na kumwambia asante, huyu ni mfalme wetu mkuu. Halafu nikajua kwamba sio hapa tu, katika makanisa yote hapa katika jimbo kuu la Dar es Salaam au katika majimbo mengine yote, Afrika yote ya Mashariki, Afrika yote na ulimwengu wote mzima wa Afrika, Ulaya, India, wapi, leo ni sherehe, sherehe kubwa kabisa. Tunakuja mbele yake nani? Yesu Kristo aliye Mwokozi na mkombozi wetu. Mimi nimefurahi tu nikasema, najua hata wengine hapa wako tayari kujitoa kabisa kwa heshima ya moyo mtakatifu wa Yesu. Nikaona wengine wamesafiri toka Bukoba mpaka hapa Dar es Salaam kuimba, na tumeimba si kwa ajili ya sifa yetu wala sauti zetu, bali tunamwimbia yeye tunayemwona kwa macho ya imani. Ndiye ambaye Paulo katika somo la kwanza anamtangaza vizuri, ndiye Kristo aliyefufuka. Maana anasema kutokana na mtu mmoja kifo kimeingia ulimwenguni, lakini kutokana na mtu mwingine mmoja, yaani Yesu Kristo, uzima umeingia. Sisi tumefufuka pamoja na Yesu Kristo, Mwokozi na mkombozi wetu. Kama umetoka nyumbani kwako au umetoka mahali pengine umekuja hapa, sio kitu kingine ndugu yangu. Kama kuna kingine uanze kukiondoa kidogo kidogo. Umekuja hapa kwa sababu umevutiwa na huyu Bwana mfalme na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Paulo katika barua yake ya kwanza kwa Wakorinto sura ya 15, tumesikia kwenye somo lile aya ya 20 mpaka ya 26, alafu na aya ya 28. Anasema kilichoshindwa na Yesu Kristo mwisho wake ilikuwa ni kifo. Ameua kifo na akatupatia uzima. Mimi ndugu yangu, kama anafanya sherehe sio kwa kitu kingine, hata wala kwa sauti yangu au wala kutaka kusema kitu kingine, ila kumwambia yeye aliye Bwana na mkombozi wangu, yeye aliyenikomboa na yeye ambaye ananitaka sasa niwe na uzima, kisha niwe nao tele, kama anavyotuambia katika Injili ya Yohana sura ya 10 aya ya 10b, nimekuja ili wawe na uzima kisha wawe nao Tele. Ndio wewe na mimi. Tunamwambia nini leo? Leo tumwambie nini huyu ambaye ni Bwana wa maisha yetu kuliko kile anachotuambia sisi? Tumesoma katika Injili ya leo, anasemaje? Kama tulianza kusikiliza vizuri, anasema njooni kwangu enyi mliobarikiwa na Baba yangu. Nikapenda, sijui wewe, nilifurahi kwa sababu ni huyu huyu ambaye ni Kristo, yeye ambaye ni Bwana wa maisha yangu, amefufuka, yuko ndani yangu na yuko kati yako, ndiye anayetuita, anasema njooni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu. Halafu nimeshangaa nikasema, kumbe nimebarikiwa. Baba Padri umebarikiwa, na wewe ulioko hapa umebarikiwa, ndio maana umealikwa. Njooni, njooni kwangu ninyi mliobarikiwa na Baba yangu. Halafu usikome hapo, angalia somo la kwanza, Ezekiel anasemaje? Kama lilivyosomwa sura ile ya 34, utakumbuka wewe mwenyewe. Anasema nitawakusanya kondoo wangu waliotawanyika wote, na nitawakusanya mimi mwenyewe. Nimeona mateso yao na mahangaiko yao, nataka hawa mimi niwapatie kilicho chema. Nitawachunga kondoo wangu mimi mwenyewe. Wote ambao nimewapeleka kama wachungaji, sio mapadri, bali wachungaji ni viongozi, wawe ni wa serikali au wa aina gani, hao kitu walichokifanya ni kwamba wamechukua faida ya huduma kwa kondoo. Wewe na mimi tumeteseka. Kama hujateseka, bila shaka una because. Wanaongea juu ya because. Kama hujateseka una because, manake watoto mara nyingine Kiingereza wanaposhinikizwa kuongea Kiingereza wanasema teacher punishing me without because. Ndio hiyo wanazoea sana kusema teacher punishing me without because. Sasa mimi nasema kama wewe hujaona mkono, maana yake hujaelewa sawa sawa. Niseme hapa ndugu yangu, somo lile la kwanza anasema Mungu. Sasa linakuwaje? Maana yake hapa ni Yesu, Yesu huyu huyu aliye Bwana na Mwokozi wetu ndiye anayekuja naye, lakini uangalie hasa kwamba anakulisha. Na Zaburi mwenzetu hapo aliimba Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wapendwa ndugu zangu, sherehe hii na iwe ya kweli. Na nyinyi mkitamka leo kwamba mnamfuata moyo wa Yesu, mtamke sawa sawa na iwe kweli. Nasikia Yesu wani kwa mlio wa neema yako, ntawezaje bado kusita wako kufuata? Ndio hivyo, sio moyo mtakatifu peke yake pembeni, ni moyo mtakatifu wa Yesu Kristo mfalme na mkombozi wetu sisi sote. Chama cha kitume ni utume kwa watu wote. Kuna kingine hapa, wakifanya mkono hivi na mwimbishaji, wametoka Bukoba, wamesafiri, tunasherehekea sikukuu, tena sikukuu ya Kristo mkombozi wetu na Bwana wa maisha yetu. Ningependa niende zaidi kidogo. Ukienda zaidi kidogo mbele kwa somo la leo, hasemi tu njooni kwangu ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, anaongeza Pokeeni ufalme uliotayarishwa tangu kuumbwa ulimwengu kwa ajili yenu. Hamjasisimuka unapojua kwamba Mwenyezi ametayarisha ufalme kwa ajili yako. Na ufalme huu sio kitu kingine, ndugu yangu. Misa ya leo kanisa imepanga huu ufalme una sifa saba, na hata padri akiimba ule utangulizi utazisikia hizo sifa saba. Ndugu yangu, nikwambie, ya kwanza ni uzima, ufalme wa uzima, uhai. Unamshukuru huyu Kristo aliyekupatia uhai wewe, watoto wako, nyumba yako, mwenzako, na yeye ambaye anaendelea kukuganga kila siku na kukuponya. Huyu ni mfalme wa uzima. Halafu sifa ya pili, ufalme wa ukweli. Kwenye ile utangulizi wa misa leo ni ufalme wa ukweli. Na Yesu anasemaje katika Injili ya Yohana sura ile ya 8 aya 31, mkiyazingatia mafundisho yangu mtaujua ukweli, nao ukweli utawafanya kuwa huru. Sifa ya pili. Sifa ya tatu ni ufalme wa neema. Neema, Mwenyezi Mungu huyu Yesu Kristo anakumwagia neema tele mpaka zinafurika. Ndio anasema neema, neema imefunuliwa. Tunaimba hivyo kila mara, neema, neema, neema funuliwa, neema ya Baba tu, neema imefunuliwa, neema, neema kwako baba na kwako mama na kwako kijana, mvulana, msichana, kwako padri, kwako mtawa. Neema, neema neema ya wokovu, neema imefunuliwa, neema, neema imefunuliwa. Bwana, sio hiyo tu, huyu Kristo ambaye ni mfalme, ufalme wake sio wa neema tu, ni ufalme wa utakatifu. Sifa hiyo na itaimbwa leo. Utakatifu umeteremka, tukatengwa, tukawekwa wakfu kwa ajili ya kusudio lake Mungu, utakatifu. Alafu sifa ingine moja kwa moja anasema ni sifa ya mapendo, upendo. Na tunasemaje katika barua ya Mtakatifu Paulo tena, barua yake kwa Roma sura ya 5 aya ya 5, utakumbuka upendo wake Mungu umekwisha miminwa ndani ya mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Na mara nyingine tunapokuta watu wanaimba upendo wa Mungu ni wa ajabu, upendo wa Mungu Baba ni wa ajabu, waweza kwenda mbele, waweza rudi nyuma, waweza hivyo. Tunasema wamepagawa, wamepata furaha ya upendo wa ufalme wake nani? Wake Yesu Kristo. Alafu wanasemaje? Ni ufalme wa nini? Haki. Ufalme wa haki, alafu na ufalme wa nini? Wa amani. Ninaangalia saa. Kwa hivi tunaangalia sasa kwamba sifa hizo saba, uzima, ufalme wa uzima, ufalme wa ukweli, ufalme wa neema, ufalme wa utakatifu, ufalme wa mapendo, ufalme wa haki na ufalme wa nini? Wa amani. Tujaliwe amani. Sasa kama unapata amani, kwa nini usisherehekee? Mimi napenda kumwimbia Yesu. Naweza kumwimbia Yesu.
Naweza kuimba Kilatini au Kiswahili. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus. Kwa Kiswahili, Kristo regnat, Christus vincit, Christus, Christus. Yesu kiongozi wetu ameshinda, Kristo vinci, ameshinda, Christus vincit, Christus anatawala, regnat, Christus ni mtawala. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa inafuata ibada ya kuwapokea wanachama wapya